Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdalla Ramadhan Getana kutoka Jimbo Online TV. Nimepata nafasi ya kuhudhuria kongamano la vijana gatuzi la Kwale mwaka 2019. Vijana wameweza kuletwa pamoja ili kuongeleshwa katika hali za kuhamasishana upande wa dini na ni jinsi gani wanaweza itumia dini yao katika maendeleo ya kidunia na vile vile akhera. Nimebahatika kukutana na baadhi ya wahadhiri pamoja na viongozi ambao wamefika katika kongamano hili. Hivi tunavyozungumza, mbele yangu ama ubavu wangu niko na Sheikh Hassan Mwakidudu ambao ni mwanzilishi wa Al-Maarifa TV na vile vile ni mwenyekiti wa Kwale Muslim Development Initiative ambayo inapatikana katika hili getuzi la Kwale. Tutazungumza naye mawili matatu ili tuweze kujua labda lengo kubwa la kongamano hili lilikuwa ni nini. Kwa hiyo moja kwa moja, kwa heshima yako Sheikh Hassan Mwakidudu, ningependa uweze kujitambulisha kwa majina na majukumu ambayo umeyabeba katika shughuli yetu ya leo, na vile vile tuambie the main objective ya kukutana siku ya leo hasa ilikuwa ni nini.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'd. Mimi ni Mwakidudu Hassan Sauti, mzaliwa wa Ukunda. Ninafundisha, ni muhadhiri wa chuo kikuu cha Munawwara na chuo kadhalika cha Markaz Tauhid Maganyakulo, mwenyekiti wa KMDI, mwanzilishi wa TV Almaarifa. Nawaomba tu wakati naangalia TV Almaarifa usisahau kusubscribe, like na kucomment, kwa sababu TV Almaarifa iko hapa kwa sababu ya kukuhudumia wewe, inakupenda. Kwa hivyo na wewe ipende, upate mazuri yanayotokana na dini na yanayotokana na dunia yako inshallah. Nafikiri leo ni kongamano siku ya 26 hii ya Disemba, mwaka uko karibu kumalizika, mwaka 2019. Tuko hapa Kwale leo kwa sababu ya kongamano la vijana. Nafikiri tumeulizwa kwa nini, kuna siri gani tuandae kongamano la vijana siku kama ya leo? Kwa sababu vijana ndio kila kitu katika jamii. Barobaro ndio kila kitu katika jamii. Barobaro akitengea, basi jamii nzima itatengea. Na endapo barobaro ataangamia, basi jamii itaangamia. Sasa sisi leo kwa sababu ya holidays hizi ndefu, watoto wako holiday kutoka Novemba mpaka Disemba yote, na vijana hawana la kufanya. Ikiwa hawana la kufanya, watatafuta la kufanya. Wanasema kwamba ikiwa kijana hutomshughulisha, atakushughulisha wewe. Vijana wako holiday, na siku hizi za sikukuu hizi barobaro wanatafuta sehemu za kwenda. Wanasema Waswahili, ikiwa kijana utampokonya wembe, basi mpe kijiti achezee. Ikiwa hutompa kijiti, atatafuta kitu chengine cha kujidhuru. Hatutaki kumdhuru. Ndio sababu tukusanye siku ya leo, ni kulingamana na uwezo. Na hawa ambao kwamba wanadhamini mambo, ikiwa wana uwezo watudhamini tuweze kuandaa kongamano hili liwe wiki mzima, kwa sababu tunaandaa siku moja kwa sababu ya uwezo. Sasa tumtengeneze kijana aje asikie maneno yake ya dini, aje asikie dunia yake. Ndio sababu tumkusanya hapa, tumkinge na zile sehemu ambazo kwamba hazifai yeye kwenda. Ikiwa hatutomleta hapa akasikiliza, basi atatafuta sehemu nyingine ya kwenda. Ndio sababu kubwa tumkusanye barobaro siku ya leo hapa Kwale, na tunafanya kongamano hili hapa Kwale kila mwaka na sehemu nyingine kwa sababu ya kumtengeneza barobaro. Hilo ndio lengo ambao kwamba tumekusudia.
Shukran sana. Nikirudi katika kongamano hili, wakati nikiwa pale ndani, kuna kijana ameweza kusoma shairi katika shairi lake alikuwa na kibwagizo kimoja kinasema kwamba heri ukiwenza ama zinaa. Ni kama ilikuwa ni swali anauliza hususan kina mama zetu ama ndugu zetu wa kike kwamba je, ni heri uolewe mke wa pili ama ukubali bwana wako abaki kuwa na kimada kule nje? Wewe kama mwalimu pamoja na mwadhiri ambao umekuwa hapa nasi, swala kama hili wewe kiupande wako umesimama katika upande gani na labda rai yako hasa ni gani kulingana na shairi hili?
Naam, nafikiri kweli shairi limesikika na lilikuwa mahala pake, kwa sababu hapa ndani ya kongamano kuna barobaro, mume, kuna wasichana, kuna wazazi bi maana mama zao, pia baadhi ya baba wako. Kwa hivyo swali hili tukilijibu tutaigawanya mara tatu. Kwanza, mzazi alisikilize, kijana alisikilize kama mume, na msichana alisikilize kama mke. Baba na mama tunawaambia nini? Tunawaambia kuoa mke wa pili, mtoto wako kuoa mke wa pili ni sunna, imetakikana kabisa. Na wewe mzazi wa kike, mwanao wa kike kuolewa mke wa pili sawa kabisa. Lakini sisi mpaka niseme wazazi wasikilize, sisi wazazi tuna matatizo. Matatizo yanaanzia kwetu. Mtoto wako umemwozesha Bakari, Bakari ameamua kuoa mke wa pili.
Mwanao amekasirika. Ni kawaida ya mwanamke wakati anafanywa mke wa pili au analetewa mke wa pili kukasirika. Hayo ni maumbile ya mwanamke. Na wao kwa nini wanakasirika? Wana fikra ambazo kwamba ndiyo ni fikra za kike, lakini sio sahihi. Mwanamke unapozidisha mke wa pili, yeye ukaa akafikiria, hawa wenzangu watanicheka mimi. Sasa ikiwa wenzangu watanicheka kwamba mimi nimepungua mpaka ninaletewa mke wa pili, ni aibu. Pili, wanafikiria mume wangu ameoa mke wa pili, kitu gani simfanyii mimi? Pengine amenidharau au nimepungua kitu gani mpaka niletea mwenzangu? Kufikiria hivyo. Alafu mwanamke hawataki kushare mke, hawataki kushare mume, hawataki kushare mali za mume. Kwa hivyo anaona wivu kwamba mimi nitakuja kushare. Sio mwanao anapokuja nyumbani mume amezidisha mke wa pili, ni wewe umencourage, umwambie nenda mwanangu, hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kaumba hivi. Na sisi tujue kwamba kuongeza mke wa pili kuna siri kubwa. La kwanza, wanawake ni wengi duniani. Katika census inapofanywa, wanawake ni zaidi ya wanaume. Sasa ikiwa ni zaidi ya wanaume, ikiwa kila mume ataoa wake wawili, basi bado wanawake watabakia. Wanaume ndio wanapatikana majanga mengi, wanaondoka, lakini wanawake wapo. Mwanamke, tukiangalia maumbile ya mwanamke tofauti na ya mume. Mwanamke anapata matatizo ya ada zake katika kila mwezi. Mwanamke anapata ujauzito. Sasa wakati huo ujauzito, miezi miwili mitatu, wewe mume utakuwa unasubiri uwe na mke wa pili, wa tatu, uweze kukidhi zile haja zako. Barobaro, tunamwambia barobaro, wewe kuoa mke wa pili ndio vizuri zaidi. Lakini sisi tunafikira kwamba barobaro asioe mke wa pili kwa sababu anamuogopa mkewe, akimwambia mimi naoa atakasirika. Sasa afadhali awe na kimada nje, asimlete pale ndani. Na hata huyu mke anaridhika uwe na kimada nje kuliko kuleta mke wa pili nyumbani. Anaposikia una kimada anasema afadhali, hana wasiwasi. Lakini unapotangaza kwamba unaleta mke wa pili ni vita. Kuna kisa kimetokea, mume anataka kuongeza mke wa pili. Serikali imetoa amri ya kwamba ikiwa mume hataongeza mke wa pili, basi itakuwa hukumu yake ni kuuawa, ni kunyongwa. Mume akaondoka amefadhaika, amekuja kumshauri mkewe, tufanyeje angalau tupate sahali. Akamwambia mke wangu, serikali imepiga marufuku, imetoa amri ya kwamba ikiwa mume yoyote katika serikali yetu hataongeza mke wa pili, itakuwa hukumu yake ni kuuawa. Angalia jawabu la mwanamke, kwa sababu mwanamke hataki kuzidishiwa. Akampa mkono mumewe, akamwambia congratulations na kupa tahnia. Anamuuliza kwa nini na mimi nataka kuongeza mke angalau tusiwe. Anasema ninakupa pongezi kwa sababu unapouawa wewe kwa sababu kuongeza mke itakuwa umekufa shahidi utaenda peponi. Sasa ninakupongeza. Angalia vichekesho hivi. Sasa badala ya kumwambia ongeza, anamwambia afadhali ufe kuliko kila mmoja akose. Tukirudi kwa vijana wa kike, kuongezwa mke wa pili ni mahala pake kabisa. Wewe ufurahike, kwa sababu ikiwa wewe ni mke na hujaolewa, mwenzako ameolewa, wewe unayeolewa ukisema kwamba mimi sitaki kufanya mke wa pili, sasa utafanywa mke wangapi? Kwa hivyo afadhali uziniwe. Na wewe ambaye kwamba unakataa mwenzako asiletwe pale, yule mwenzako aende wapi? Hajapata stara. Kwa hivyo lazima apate stara na yeye angalau aone utamu wa mume. Kwa hivyo nasiha yangu ni hii, Mwenyezi Mungu asaidie.
Si maneno yangu, isipokuwa ilikuwa ni shahiri ambalo limesomwa na Ibrahim yeye akiuliza heri ukewenza ama zinaa, na ni imani kwamba mwalimu wetu ameweza kuliweka wazi vizuri zaidi. Kwa hiyo ni wewe ambao unatutazama saa hizi uweze kuyafanyia kazi. Wazazi tumehimizwa tusimame na watoto wetu wakati wanapotaka kuongezewa wanawake wa pili ama kijana anataka kuongeza mke wake wa pili. Nikija kwako tena Ustadh Mwakidudu, labda niambie tu ni kauli mbiu gani ambayo labda leo hii uko nayo kwa vijana gatuzi la Kwale na Kenya yote kwa ujumla?
Naam, vijana, kusema kweli, wasia wangu na kauli mbiu yangu naitanguliza ya kwamba vijana wa Kiislamu tuwe Kiislamu, tuwe Waislamu. Wewe Abdullah uwe Abdullah Muislamu, uwe Muhammad uwe Muhammad Muislamu, Salim uwe Salim Muislamu. Sisi tumerithi Uislamu, hatuna uchungu nao. Nasema hivi kwa sababu utasikitika, hasa wakati wa sherehe kama hizi, utaona kijana wa Kiislamu anaenda sehemu ambazo kwamba sio zake, anashiriki, na vile vile akienda pale mazingira yake yote anayabadilisha sio ya Kiislamu. Mpaka jina anataka usimuite jina la Abdullah. Sehemu ile anakuambia haifai niite Abdullah bwana. Yani anaona akiwa Muislamu sehemu ile umemwazirisha, ameaibika. Abdullah umuite Dula, Suleiman au ni Solomon, Muhammad au ni Modi, Fatuma Feti. Yani vitu vya ajabu ajabu.
Sasa haya majina ni majina ya watu watukufu. Hawa watu walitukuka kwa sababu ya majina yao ya Kiislamu. Nikwambie tu wewe kijana, mimi ninafikiria vijana nyote mnaoangalia klipu hii, nyinyi ni mafansi wa mpira. Wewe ni fans wa Arsenal, wewe ni fani wa Manchester, wewe ni fani wa Manchester City. Kuna wachezaji ndani ya hizi klabu ambao kwamba ni Waislamu, wameendelea na Uislamu wao uko pale pale. Usifikirie kwamba ukiwa Muislamu hutoendelea wewe. Usifikirie ukiwa Muislamu hutokuwa tajiri. Maswahaba walikuwa matajiri kina Uthman. Uthman alikuwa milionea. Kama angekuwa katika dunia yetu hii angekuwa bilionea pamoja na Uislamu wake. Abu Bakar alikuwa mfanyabiashara. Wewe kuna Yahya Toure. Yahya Toure si Muislamu, ni Muislamu, yuko Manchester City, amemaliza wakati wake. Kuna Pogba kwa Manchester United, ni Muislamu. Ozil wale wa Arsenal, yuko Arsenal, ni Muislamu. Hawa wote wanajifakhiri na Uislamu wao, wanaenda umra kila mwaka, utawaona na nguo zao za umra pamoja na Uislamu wao. Mbona wewe unaona aibu kuitwa Muislamu ya kwamba usiwe Kiislamu? Lazima ujenge Kiislamu, uvae kanzu yako, kofia yako, mimi ni Muislamu. Mwenyezi Mungu atakupa baraka katika Uislamu wako. Fanya biashara katika Uislamu wako. Holiday kama hizi, kuwa Muislamu, Mwenyezi Mungu atakupa baraka. Huo ndio wasia wangu.
Mwanzilishi wa Almaarifa TV ameiweka wazi kwamba tuwe wenye kujivunia na dini zetu za Kiislamu, kwa sababu kuna mengi ambayo yatakuwa ni mwongozo wa maendeleo katika maisha yetu. Kumbuka kwamba ulikuwa nami Gatana Ramadhani kutoka Jimbo Online TV. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare katika YouTube channel yetu. Pia ni kuarifu tu kwamba mwalimu wetu kama alivyotokea kudokeza mara ya kwanza ndio mwanzilishi wa Almaarifa TV, station ambayo inakupatia elimu ya kidini ya hapa duniani pamoja na akhera. Kwa hiyo nayo pia usisahau kusubscribe pale Almaarifa TV uweze kupata masomo zaidi ambayo yatakuendeleza katika maisha yako ya usoni. Shukran.